Tuko poa kabisa.
Hamjambo?
Tujambo.
Hamjambo sana? Sibuka juu.
Juu kabisa, namba moja.
Namba moja. Counter attack juu.
Juu
Friji bovu juu.
Juu.
Hatari kweli kweli. Bwana sawa. Sasa bwana semaji la kafu.
Naam.
Bwana, gazeti umelishika mwenyewe na nataka waambie hapo kabisa gazeti imechorwa na maandishi makubwa kabisa.
Ndio.
Gazeti hilo la Mwanaspoti wameandika nini hapo mbele kabisa hapo?
Gazeti la Mwanaspoti la leo Aprili 12 limeandikwa Dewji atuliza upepo Simba, azungumza na Benchika dakika 45.
Mohamed Dewji atuliza
upepo Simba, azungumza na kocha Benchika dakika 45.
Wewe unadhani ni kweli upepo umetulia mpaka sasa bwana semaji?
Kwanza kama msemaji wa mashabiki wa Simba Sports Club nizungumze kwa niaba ya mashabiki wa Simba.
Ndio.
Popote alipo mwekezaji wa Simba Sports Bwana Mohamed Dewji Mo, kama anatusikia hizi ni salamu anatakiwa zimfikie.
Ndio.
Ajue kabisa Simba ni timu ya watu. Simba imekwisha kuwa timu kubwa.
Dude.
Simba sio timu tena ya majaribio wala Simba sio timu ya kuungaunga.
Ndio.
Kuthibitisha hilo, leo tunavyozungumza Simba tayari imeacha majeraha kwenye maisha ya watu. Simba imeacha mayatima, imeacha watu wajane kwa sababu ya kuifuatilia klabu yao. Haya yote hayatokei kwa bahati mbaya, yanatokea kwa sababu watu wana mapenzi na Simba.
Ndio.
Haiwezekani mtu anasafiri kutoka Tunduru, mtu anasafiri kutoka mpakani huko Tunduma, watu wanatoka mpakani mwa nchi kuja kuifuatilia Simba yao wakiwa wanaamini timu yao ni bora, timu yao imekwisha kuwa kubwa, imevuka kwenye maeneo ya kuungaunga.
Ndio.
Lakini ambacho tunakutana nacho kiukweli kupitia mwekezaji na viongozi waliopo madarakani hawatutendei haki sisi kama wana Simba.
Hawatendei haki kama wana Simba.
Hawatutendei haki.
Sasa hapo amesema amekaa na Benchika dakika 45. Unadhani ni kweli au magazeti yameandika? Na je, unadhani wamezungumza lolote ambalo linaweza kuwafuta machozi Simba? Maana mmepoteza mechi tayari, mmepoteza CRDB Federation Cup hatua ya robo finali huko. Ndio kombe pekee ambalo Simba alikuwa anaweza kulitolea macho.
Swala la kukaa yeye na Benchika inawezekana kwa sababu Benchika ni mtu aliyemwajiri yeye.
Ndio.
Benchika amekuja hapa kwa sababu ya nguvu zake. Lakini kukaa dakika 45 na Benchika peke yake hakusaidii. Mo anachotakiwa afahamu kwamba Simba ndani ina shida. Shida haiko kwa wachezaji, shida haiko kwa Benchika. Shida iliyopo ndani ndio inapelekea timu kufanya vibaya.
Ndio.
Leo unaiona Simba ina wachezaji wenye daraja kubwa, ina wachezaji wenye kariba kubwa kama kina Clatous Chama, watu kama kina Fabrice Ngoma, wamecheza mpira kwenye kiwango kikubwa, daraja kubwa kabisa. Lakini leo Simba inashindwa kudrive mpira uwanjani. Maana yake tunayo shida, na hii shida bahati mbaya Mo anaijua. Sasa sijui kwa nini anaendelea kuifuga. Inawezekana anaifuga kwa sababu ya maslahi yake, ima anaing'ang'ania kwa sababu ya maslahi yake. Sisi kama mashabiki tunamwambia Mohamed Dewji Mo ni mtu ambaye tunamheshimu sana. Tunaamini mafanikio zaidi ya miaka minne mitano ana mchango mkubwa. Lakini kuweka kwake mchango kwa miaka minne mitano hakumaanishi yeye ana haki sana ndani ya Simba kuliko zaidi ya mamilioni ya Watanzania.
Ndio.
Mamilioni ya Watanzania wana haki kubwa kuliko yeye. Anatakiwa asikilize kilio cha wanasimba. Simba tushapigia kelele nyingi sana. Simba ina mpasuko. Friji bovu, nachotaka kukwambia Simba sio mbovu. Mpasuko uliopo ndani ya klabu ndio unaotupelekea sisi kufanya vibaya. Kwa hiyo kama mwekezaji anatakiwa ili alijue. Mpira ni pesa. Huwezi kuacha kuweka pesa kwenye mpira ukaleta maneno. Maneno ya Mo Dewji sisi tushachoka. Hakuanza leo, tangu misimu miwili iliyopita tunafanya vibaya, anakuja anatuambia tulieni, timu bora inakuja. Mwisho wa siku timu inaonekana inaungaunga. Msimu uliopita akatuambia tutulie, timu bora inakuja, timu inakuja inaungaunga. Msimu huu tumekwenda kwenye dirisha dogo, tulihakikishiwa kama kuna kipindi hamjawahi kuona timu bora kwenye Simba Sports.
Basi ni kipindi hiki cha dirisha dogo.
Ndio.
Badala yake tumekwenda kuacha wachezaji, tunakwenda kuokota watu. Hatuwezi kuokota wachezaji kwenye ligi ya mabingwa alafu ukategemea ukascore, ukategemea ukadrive, utegemea unaweza kuqualify. Huo ni uongo. Mamelodi wameenda kununua wachezaji mabilioni, lakini unaona shida uliyokutana nayo kutoka kwa Utupolo.
Ndio.
Sasa wewe unaenda kununua mchezaji wa milioni 35, unataka ukampiga Al Ahly nje ndani. Huu ni uongo. Mohamed Dewji anatakiwa naye aache ujanja ujanja. Kama amedhamiria kuivusha Simba, akavushe Simba kwa vitendo, sio maneno. Maneno wa Tanzania tushachoka nayo, watu wanaumia. Leo tunakuja kuishuhudia mechi ya Al Ahly Dar es Salaam, watu wametoka Tunduma wamekuja kupata ajali Morogoro, watu wamepoteza maisha, wengine wamepata majeraha.
Yeah.
Yule kijana aliyekufa kaacha mke, kaacha watoto, watoto wake wanajua baba kafa kwa sababu ya Simba.
Ndio.
Simba inawatazamaje wale watoto?
Ndio.
Simba inamwangaliaje yule mke?
Ndio.
Maana tulitegemea familia yule marehemu ingefutwa machozi kwa ushindi dhidi ya Al Ahly.
Yeah.
Matokeo yake tunakuja kupoteza.
Yeah.
Maanake marehemu angekuwa anaona, angesema kama ningejua nisingenyanyua mguu wangu nyumbani kwenda Dar es Salaam.
Yeah. Pole sana semaji, na leo unaongea hadi kwa hisia, hadi machozi nataka kudondoka. Ina maana unawasilisha kilio cha wanasimba milioni karibia 40 huko wanakusikiliza muda huu. Gazeti tu hilo limeandika kwamba Mo amekaa na Benchika, lakini bado haujaanza kupiga nondo zako. Hebu tuambie, Mo amekaa na Benchika, wewe unadhani shida ni Benchika au shida ni nini? Kwa sababu Mo amekaa na Benchika, tunafahamu Benchika ameenda pale Simba akapewa malengo, bwana, tunataka utupe Azam Federation ambaye imebadilika jina CRDB, Simba amedondoka. Tunataka nusu fainali, Simba ameshindwa kwenda, sio? Tunataka ligi kuu, kuna gepo la pointi 4, Benchika ameshaona moto liko pale. Sasa Mo amekaa naye, unadhani anaweza kubadilisha matokeo, mambo yakawa mazuri katika ligi kuu ya Kanada Tanzania bara? Na je, shida ni mwenyewe Benchika au shida iko wapi pale Simba, semaji?
Mimi naamini Benchika kwa kariba aliyokuwa nayo, kocha mkubwa, kocha mwenye uzoefu, kocha namba 2 kwa ubora Afrika. Mimi sina shida kabisa na Benchika. Shida nilionayo ni watu waliompa malengo Benchika. Mmempa malengo Benchika, mnahitaji Azam Federation, mnahitaji ligi kuu NBC, mnahitaji kwenda kucheza nusu fainali. Mmempa malengo, mmempa vitendea kazi. Hii bwana friji bovu ni sawa sawa na mtu anapewa mke alafu watu wanamwambia tunahitaji mtoto wakati tendo la ndoa hafanyi. Unawezaje kupata mtoto wakati tendo la ndoa hufanyi?
Ndio.
Ndicho ambacho Simba wanakifanya. Huwezi kumwambia Benchika tunahitaji kwenda kucheza nusu fainali wakati wachezaji wenye uwezo wa kuipeleka Simba robo fainali umpi? Benchika kataji wachezaji wenye daraja kubwa, wenye profaili kubwa ambayo yeye anaamini angeweza kuwavusha. Lakini kilichotokea viongozi wamezunguka zunguka, wanamwambia bwana, wachezaji hao sasa hivi hawapatikani, basi nileteni wachezaji kwenye namba hii na hii. Bado pia umekwenda kuokota watu. Huwezi kumwacha mtu Jean Baleke ambaye ana goli 8 kwenye NBC, unakwenda kumleta mtu kama Fredi ambaye hatujui huko alikotoka akafanya nini, anakuja uwanjani anarukaruka, mwisho wa siku timu inacheza inahitaji kwenda kuqualify, mwalimu anaamua kwenda kuchezesha viungo timu nzima, wakati huo mastreka wamekaa pembeni. Kitendo cha mechi ya Al Ahly kuchezwa bila mastreka, manake mwalimu alikuwa anawapa salamu viongozi, mmeniletea watu ambao hawawezi kunivusha, ni bora viungo wangu wana uwezo wa kupambana.
Ndio. Ndio.
Na kweli tuliona nafasi nyingi zimetengenezwa, lakini matokeo yake kwa sababu hatuna watu wa kuscore, hatuna watu wa finishing, tumefeli.
Ndio.
Wenzetu wametuotea, wamepiga goli la kwanza, wamekwenda kupaki basi, mechi imekwisha. Tumekwenda Cairo, viungo wa Simba wamefanya kazi kubwa. Mimi nikwambie tu ukweli, viungo tuliokuwa nao Simba, ukimchukua Clatous Chota Chama, mchukue Fabrice Luamba Ngoma, mchukue Saido Kanouté, ni viungo hatari sana. Ni watu wana uwezo wa kukupa nafasi 10 mpaka 14 uwanjani, lakini wafungaji wako wapi? Nafasi zimekwenda kuchezeleka, tumekwenda Cairo tumepigwa, tunarudi nyumbani tunashangaa shangaa.
Kwa hiyo shida sio Benchika, shida ni hajapewa vitendea kazi.
Shida haiko kwa Benchika. Shida Benchika hajapewa watu wa kazi, na alishawaambia mkitaka twende tuvuke ni lazima mniletee watu. Unamwachia mtu kama Moses Phiri kwa maneno tu ya mitaani, unatuletea mtu kama Jobe. Jobe anarukaruka tu. Jobe sio mchezaji wa kuchezea Simba. Profile ya Simba ni kubwa sana.
Hatuhitaji wachezaji wa kuja kufanya majaribio.
Sasa Jobes ametoka kucheza Ulaya kule Kazakhstan au Kazakhstan ligi yao haijulikani.
Shehe, inawezekana alitoka Ulaya, ametoka Ulaya kwa muda gani? Yuko mchezaji hapa aliletwa na wenzetu katoka Uingereza Newcastle, lakini katoka Newcastle karudi kwa Burundi, anapanga maboksi supermarket, wamemchukua mwisho wa siku yuko hapa, so alimwacha, wanang'ang'ana kuvunja mkataba mpaka leo wameshindwa kumvunjia mkataba. Sisi hatuhitaji wachezaji wa kaliba hiyo, wachezaji kama kina Jobe, kina Fredi. Kasema ndugu yangu Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda, hao wachezaji ukienda Tandika, ukija TP Afrika, ukienda hapo Sinza Star unakutana nao.
Kwa hiyo ukija hapa TP Afrika unawapata.
Wapo wengine wapo hapa kina.
Ah, bwana wewe.